Kuna msemo unaosema kinga ni bora kuliko tiba, na wengine husema ni bora kutumia chakula kama dawa kuliko kutumia dawa kama chakula. Misemo hii inaweza kuwa na matamshi tofauti, lakini yote inasisitiza watu kuchukua tahadhari juu ya afya zao kabla mambo hayajaharibika. Na katika hili, naomba niwe muwazi kidogo. Waafrika wengi tunapenda kupuuzia ishara mbalimbali ambazo mwili unatupa juu ya magonjwa fulani makubwa yatakayokuja kutokea hapo baadaye. Hivyo leo nimekuandalia orodha ya ishara muhimu ambazo ukiziona katika mwili wako, basi jua figo zako zinaomba msaada, unatakiwa kuwahi kwa daktari mapema sana. Wataalamu wanaeleza kuwa dalili za awali za magonjwa ya figo ni ngumu sana kuzitambua, na wengi huja kupata vipimo wakati 80% ya madhara yameshafanyika. Hivyo kwa kuwa wewe umesubscribe Bongo Fasta, si vema nikakuacha ukiangamia. Ni bora ukafahamu mambo haya. Kama kuna jambo lolote, ni wakati wako kwenda kumwona daktari. Lakini kabla hatujaendelea, napenda nitoe onyo. Chaneli hii si ya matibabu, hivyo ushauri wowote utakaosoma katika comment uchukulie kama maoni binafsi ya mtazamaji mwenzio. Endapo unaona ishara hizi, basi ni vyema ukaenda hospitali ukaonana na wataalamu wa afya. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla sijakupa ishara hizi, ni vema kwanza tujikumbushe kwa sekunde kadhaa kuhusu kazi kubwa ya figo katika mwili wa binadamu, na kazi hiyo ni kuchuja taka zote zilizopo katika damu na kutengeneza mkojo. Hii ina maana kwamba endapo figo itashindwa kuchuja taka zilizopo katika damu, basi damu itakuwa chafu, na hapo ndipo matatizo mengi yataanza. Figo yenye afya huchuja angalau nusu kikombe cha damu kila dakika, hivyo hiki ni kiungo muhimu sana kwa uhai wa binadamu. Baada ya kusema hayo, wacha turudi katika dalili ambazo ukiziona ujue figo inaomba msaada. Namba 1, povu au damu kwenye mkojo. Hii inaaminika kuwa dalili ya haraka sana ambayo mtu anaweza kuiona kwa macho bila kwenda hata kwa daktari. Wataalamu wanaeleza kwamba ukishaanza kuona kiwango chako cha kwenda kukojoa kimeongezeka ghafla au kupungua ghafla, na wakati mwingine unaamka mara kwa mara usiku kwenda kukojoa, au unahisi kubanwa na mkojo, lakini ukienda kukojoa unapata mkojo kidogo sana, hizo si ishara za kupuuzwa, kwani yawezekana kuna jiwe kwenye figo ambalo sasa limehamia kwenye mfumo wa mkojo. Lakini pia damu katika mkojo, wataalamu wanaita hematuria, ni moja ya ishara za maambukizi katika figo, uvimbe, mawe katika figo au kufeli kwa figo. Figo zinaposhindwa kufanya kazi vizuri, damu inaanza kupatikana katika mkojo, na inaelezwa kuwa wanawake wanaweza kupuuzia, kwani wanaweza kudhani ni dalili za mwanzo za hedhi. Kama nilivyokueleza kuwa mkojo wenye povu jingi si ishara nzuri pia, kwani povu inamaanisha protini imefika kwenye mkojo, lakini kiuhalisia protini ilitakiwa kubaki kwenye damu. Sasa kwa sababu matundu ya kuchuja vitu katika figo yamepanuka, hii ina maana kwamba protini inaanza kupita na kuingia katika mkojo. Hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba figo imepata matatizo. Namba 2, uchovu. Hapa sizungumzi uchovu wa mtu aliyetoka kufanya kazi au shughuli fulani. Huu ni uchovu ambao mtu anaweza kuwa nao hata kama ametoka kuamka baada ya kulala masaa mengi. Kama nilivyokueleza kuwa figo zinachuja sumu za mwilini, sasa zinaposhindwa kufanya kazi vizuri, hapo ndipo taka hufika kwenye damu, na ikishafika hapo mtu anaanza kujisikia uchovu, kizunguzungu na kushindwa kufocus. Inaelezwa kuwa figo zinatengeneza homoni inayoitwa erythropoietin ambayo inachangia kutengeneza seli nyekundu za damu katika mwili, na hizi seli nyekundu za damu zinabeba oksijeni mwilini. Kwa hiyo seli hizi nyekundu zikipungua kutokana na matatizo ya figo, maana yake oksijeni ya kutosha haitafika kwenye viungo, na ukosefu wa oksijeni maana yake mtu hatokuwa na nguvu, na hapo ndipo mtu huanza kujisikia uchovu mkubwa. Namba 3, kuvimba. Kama kila asubuhi unakuta miguu yako imevimba kwenye maeneo ya enka kushuka chini au katika sehemu za macho, usipuuze. Hii inamaanisha kuwa figo hazifanyi kazi vizuri. Figo zinapoanza kufeli, inaelezwa kuwa kuna madini aina sodium yataanza kujikusanya mwilini, na madini haya yanapoongezeka kwenye damu yanasababisha fluid, yaani vimiminika fulani, na hiki kimiminika huenda kujikusanya miguuni, na hapo ndipo miguu huvimba na wakati mwingine hata katika mikono. Japokuwa madaktari wanaeleza kuwa kuvimba kwa miguu inaweza kuwa ishara ya magonjwa mengine kama vile magonjwa ya moyo au magonjwa ya ini. Namba 4, kukosa pumzi.
Kukosa pumzi mara nyingi hutokana na matatizo ya moyo au mapafu, lakini wakati mwingine huweza kuwa magonjwa ya figo, na hii ni kwa sababu sumu na vimiminika ambavyo figo imeshindwa kuvichuja huweza kujikusanya katika mapafu, na hii husababisha kukosekana kwa pumzi. Na wakati mwingine mtu anapolala chali huhisi kama anazama kwenye maji hivi, kwani anakosa pumzi kabisa. Ukiona haya, haraka kamwone daktari. Namba 5, ngozi kavu na kuwashwa. Kazi kubwa ya figo ni kusafisha damu, hivyo figo inapoanza kushindwa kufanya kazi yake, matokeo ndiyo haya, kuwa na miwasho katika ngozi. Kwa wengine muwasho unaweza kuwa sehemu moja tu ya mwili, na kwa wengine ukasambaa maeneo mbalimbali. Kwa kuwa figo pia huhusika na kubalance madini katika mifupa, yaani bone minerals, hivyo kuwashwa na kuwa na ngozi kavu ni ishara kwamba figo imeshindwa kufanya kazi yake sawasawa. Kwa hiyo kama unawashwa sana au umetumia kila kitu lakini hujapona, basi kajaribu kumwona daktari kuhusu masuala ya figo. Namba 6, kunuka mdomo na kupata ladha ya chuma kinywani. Sasa hapa siongelei wale ambao hawapigi mswaki vizuri au wale wenye matatizo ya meno. Hapa nazungumzia wale ambao wanafanya usafi vizuri kabisa lakini kinywa bado kinatoa harufu, na kuna wengine husikia ladha kama ya chuma kinywani. Wakati mwingine hawasikii ladha ya chakula na pengine hata hamu ya chakula huwaishia. Kila wanapokula husikia ladha kama ya chuma. Hii inaweza kuwa dalili ya figo kushindwa kufanya kazi yake, kwani haya yote yanaweza kuwa yamesababishwa na mkusanyiko wa sumu kwenye damu, sumu inayoitwa uremia. Namba 7, kukosa usingizi. Wataalamu wanaeleza kuwa kwa sababu figo inakuwa imeshindwa kuchuja taka mwili kwenye damu, hii inasababisha taka hizi kuanza kuleta vurugu katika mwili wako na hatimaye unaanza kupata tabu kupata usingizi, na wakati mwingine unaweza kuwa unapata usingizi wa mang'amung'amu au kupata shida kuhema ukiwa usingizini, na hatimaye mtu wa aina hii huanza kukoroma katika namna ya kutilia shaka. Unapoona haya yote, tafadhali usipuuze, bali muone daktari haraka. Kwa leo tuishie hapa. Endapo una dalili zozote kati ya hizi, basi jitahidi kwenda kwa daktari. Kama una mpango wa kutokwenda, basi endelea kujitahidi kunywa maji hata kama figo zako ziko vizuri. Kunywa maji mengi inadaiwa kuwa moja ya sababu kubwa ya kuwa na figo zenye afya. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.